Karibu tena na moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo siku ya Ijumaa. Lakini kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja katika taarifa inayotufungulia awamu yetu ya kwanza ya habari zetu hii leo siku ya Ijumaa, ambapo wanafunzi wanaosomea kozi ya uandishi wa habari kutoka Chuo Kikuu cha Kibabii katika kaunti ya Bungoma wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzuru runinga ya Magharibi na Sasa Radio. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu Lelmet Betty na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza baada ya kuzuru kituo hiki, wanafunzi hao wamepongeza usimamizi wa Western Television kwa kuwapatia nafasi ya kujifunza masuala mbalimbali kuhusiana na uandishi wa habari.
Ndio hiyo. Alafu nyinyi peje zenyu ni kani? Bright Media. Unasema tu Bright Media at Semea TV.
Kulingana na viongozi wanaosimamia klabu hiyo ya uandishi wa habari, yani Journalism Class, kwa jina Samson Mazua, Doreen Onsongo na Ibrahim Mani, wamewataka wanafunzi wanaosomea kozi ya uandishi wa habari kote nchini kutokata tamaa maishani, kwani siku moja ndoto yao ya kuwa waandishi wa habari itatimia.
Is Samson Mazua, the chairperson, Bright Media Group, which is under Journalism Club within Kibabii University. And today we have been here at Western Media Group, which includes TV Magharibi and Sasa Radio. Our experience has been very awesome. We are very grateful. We have actually met with the management, that is Mr. Mshamba, if I may use that name, na tumesoma vitu vingi. Tumejifunza jinsi ya kuzalisha habari hasa upande wa redio na upande wa runinga. Ningependa kuwashauri labda wenzangu kutoka chuoni ama sehemu nyingine hapa nchini kwamba waweze kusikiliza Sasa Radio na watazame TV Magharibi, na pia wao wakikitembelea kituo hiki mara kwa mara ili waweze kujifunza mengi.
My name is Doreen Onsongo, a student at Kibabii University. I'm the vice chairperson of this group. Actually, we have learnt a lot today. Leo ndo nimesikia kwamba kuna kitu inaitwa vMix. We are going to put into practice so that tujue pia. As aspiring journalists, we are eagerly waiting to get into the field.
Ibrahimani, mwanafunzi wa mwaka wa pili Chuo Kikuu cha Kibabii, taaluma ya wanahabari na mawasiliano kwa kina. Leo hii nimefurahia kibinafsi na wenzangu hapa hivi. Ukiangalia wenzangu kuna wenye wako wameenda kwa media house yote, lakini leo wamejaliwa kukuja hapa. Ningependa kuwashukuru pia kujitolea kufika hapa, na pia nashukuru management kwa jumla, na at least hizo attachment, hizo nafasi za attachment tukikuja hapa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa kituo cha Western Television James Chanji amewataka wanafunzi hao kutokuwa na tamaa ya umaarufu wa haraka, bali waanze chini na kupanda ngazi polepole katika taaluma ya wanahabari.
Try and organize your profile, your brand. People now are dealing with brands. It is the journalistic need is an advantage, but when you have a brand with that, you are done.
Okay.
You're good to go.
Chanji aidha amewasihi wanafunzi hao kuwa watu wa kufanya mambo kwa kujitolea na sio kwa kushurutishwa.
Kuna ni production in terms of graphics, editors nini ambazo are even more lucrative. Me, a DOP, director of camera, unapata in a day, in a big production anapata even 20,000 a day. Na anaenda shoot for even 30 days or 45 days.
Nikiripotia TV Magharibi, mimi naitwa Betty Lelmet.